Leo ndio tunaingia katika somo la tatu ambalo lina kichwa kinachosema kukutana na Yesu pale anapotushangaza. Neno Waadventista ni kanisa ambalo linamngojea Yesu Kristo, lakini kwa bahati mbaya wale wanaokaa ndani ya kanisa hawajakaa mkao wa kumsubiri Yesu. Sisi ndio tunalisaliti jina, kwa sababu neno Advent ni mtu anayengojea, ni mngojeaji, anamsubiri Bwana. Na yeye alisema, naenda kuandalia makao, nitakuja niwachukue ili nilipo na ninyi mwepo. Lakini shetani anakuambia hapana, hajakaribia kuja, endelea kuishi katika maisha ukiponda raha. Sasa ni wachache namna gani ambao wanaweza kuokolewa kama wale wanafunzi wachache waliopanda na Yesu kule mlimani, na wakiwa kule mlimani wakamwambia Yesu, tunaomba utuambie mambo haya yatatokea nini? Inategemea uvumilivu wako umekaa namna gani. Ukisoma katika kitabu cha Gospel Workers, mjumbe wa Mungu anasema jambo moja la maana sana. Anasema sura ya Mathayo 24 ililetwa kwake tena na tena kama kitu cha kuchukuliwa na kufanyiwa umakini kuliko vingine vyote. Akaendelea kusema wachungaji na viongozi wengine wa kanisa wauchukulie ujumbe huu na kukielezea kitabu cha Mathayo 24 kwa sababu ndicho kinachoamua mustakabali wa maisha ya watu. Watu waache vile vitu vya kawaida kawaida na wawasilishe ujumbe mbele za waumini utakaoamua hatima ya watu katika uzima wa milele. Siku hizi tumeingiliwa na kitu kinachoitwa social gospel. Watu wanataka tu kuhubiriwa injili ya mafanikio, watu wanataka tu kuhubiriwa habari njema za utajirisho, lakini hawataki kuletwa kwenye msalaba. Na ukiwaletea msalaba, kuna baadhi ya watu utakosana nao kwa sababu hawataki. Lakini mjumbe wa Mungu anasema kwamba Mathayo sura 24 haina budi kuhubiriwa tena na tena. Na leo tunaletwa katika kipindi hiki cha marejeo ya Kristo. Je, kuja kwa Yesu Kristo kutakushangaza? Kama vile Yesu alivyosema kile kisa cha wanawali watano wapumbavu na watano wenye busara. Na alipokuwa akizungumzia kile kisa anasema ufalme wa mbinguni utafanana na wanawali 10 waliotoka kwenda kumlaki bwana harusi. Na wanawali wote hao 10 walikuwa na taa zao mkononi. Katika wanawali 10, watano walikuwa wenye busara, lakini wale wengine watano walikuwa wapumbavu. Hao wapumbavu wanafananishwa na wale wanaokaa kanisani wakifikiri ujio wa Yesu ni kitu ambacho kitachukua muda mrefu, kumbe ni tukio linaloweza kuja kwa kuwashangaza. Na Yesu anapokuja anakuja na ujira mkononi, haji tena kucompromise. Anakuja na ujira wake mkononi kumlipa kila mmoja kwa kile alichokifanya. Nilizungumza jana katika familia nikasema, kwa nini Yesu aliamua kuchukua mfano wa taa? Ukijaribu kuangalia kwa undani na kusoma kawaida desturi za Kiyahudi, ni kwamba Wayahudi walikuwa na desturi, binti anapozaliwa katika nyumba, mama yake anaandaa taa kwa ajili yake. Alafu huyo binti anapoendelea kukua, kadiri huyo binti anakuwa, ndivyo ambavyo mama yake anaendelea kumfundisha kwamba siku utakapochumbiwa, hii taa ndiyo utakayoondoka nayo kwenda nayo kwa mume wako. Na hii taa kama ishara ya nuru inapaswa huyo mchumba wako atakapokuja kukuchukua akute hiyo taa inawaka. Na yule kijana wa kiume ambaye anakuja kuoa, kumbuka zamani hizo watu walikuwa wachumbiani kama leo. Unashangaa tu binti anakuja anakuambia, mama, nimempata mchumba. Alafu anakuambia mchumba wangu atakuja kujitambulisha siku fulani. Zamani hizo wazee walikuwa wakimaliza, wakishaona kuna binti yuko mahali anafaa kuolewa na kijana yuko sehemu fulani anafaa kuoa, Wazee wanamalizana wao kwa wao, binti na kijana wanapewa taarifa tu, muda wako wa kuoa umefika na utaenda kuoa siku fulani, na binti anaambiwa muda wa kuolewa umefika, utaolewa siku fulani. Hawajawahi kuonana. Yule mvulana anachoambiwa, wewe kwa jinsi ambavyo umeishi kwa kuwa mwaminifu, utakapoondoka hapa siku ya kwenda kumchukua mchumba wako, utasafiri na watu, na ukishafika kule kwa mchumba wako utakuta mchumba wako akiwa amesindikizwa na wasichana wa rika lake tisa, yeye atakuwa ni wa 10. Kwa hiyo Yesu anautoa mfano ule kwa kitu kilichopo, sio kwamba kitu kilikuwa hakipo. Na anamwambia hawa wasichana tisa ambao wanaitwa wanawali hawatakuwa na taa, ila yule ambaye ndiye ambaye utamuoa yeye atakuwa na taa. Na anamwambia kijana, anaambiwa ukikuta taa imezimika, huo ni mkosi, usimchukue huyo binti. Alafu ukikuta ameishikilia taa mkononi inawaka, huyo ndio mke wako. Kwa hiyo kinachoamua huyu binti aolewe sio kwa sababu ya uzuri wa uso, sio kwa sababu ya uzuri wa umbo, bali ni kwa sababu ameshikilia taa kama ishara ya nuru. Bwana Yesu asifiwe. Na ilikuwa ikitokea kwa sababu wanawali wako tisa, ikatokea pale yule mwanamwali mmoja, yaani huyu binti anayeolewa akasikia akapata haja ndogo ili aende akajisaidie, akimwambia mwenzake, naomba unishikie taa. Na kwa bahati mbaya wakati ameenda kujisaidia huko, yule bwana harusi akaingia, yeye akaenda moja kwa moja kwa yule mwenye taa. Ndio maana ukisoma Biblia inasema shikilia sana ulicho nacho, asije mwingine akafanya nini. Kwa hiyo mama alikuwa yuko Bennett na huyu binti kuhakikisha kwanza taa ipo inawaka, na kwa sababu kulikuwa kuna simu, mama anahakikisha amenunua mafuta ya akiba, hata huyo bwana harusi akipata tatizo huko njiani, basi taa iendelee kuwaka, kwa sababu taa ikiwa inazimika hiyo taa, huyo bwana harusi hatamchukua huyo binti. Jambo hili Yesu alilileta kwetu akimaanisha kwamba Yesu Kristo aliye ni bwana harusi atakapokuja katika dunia hii kwa ajili ya kutuokoa sisi tulioko katika dunia hii, atawachukua wale ambao wamelishikilia neno katika vitendo. Ndio maana anasema neno lako ni taa ya miguu yangu. Hawa wanawali watano wenye busara ni wale wa Kristo watakaoishi katika dunia hii wakiwa wamelishikia neno na wanalijua neno na wanaliishi neno. Yesu akiwa bwana harusi atakuja awachukue, hata kama watakuwa wamesinzia, kwa sababu wale wanawali walisubiri bwana harusi akakawia, wakasinzia. Huo ni usingizi wa mauti, lakini atakapokuja atawafufua. Kama taa alisinzia taa yake ikiwa na mafuta, basi ataamka taa ikiwa na mafuta ni kiasi cha kuitengeneza na kuiwasha. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Kwa Yesu Kristo anapokuja mara ya pili, ili asikushangaze, inapaswa sasa taa ambayo ni neno la Mungu iwe na mafuta, na mafuta ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu halikumchukua tu mtu ambaye ana taa, bali anamchukua mtu ambaye anayo taa lakini ina mafuta na inatoa nuru. Hivyo kwa wale wa Kristo ambao wataishi katika dunia hii wakiwa wanalisoma neno na neno hilo likapata uvuvio wa Roho Mtakatifu likabadilisha maisha yao. Kama unakuja hapa kanisani tabia yako haibadiliki. Kama unakuja hapa kanisani mwenendo wako haubadiliki, wewe Yesu akirudi atakushangaza. Kwa maana Roho Mtakatifu ndiye ambaye anabadilisha maisha yako, na hivyo maisha yako yanatoa nuru katika ulimwengu, na hiyo nuru inawavuta wengine kuja kwa Yesu. Ndio ile story ya mashahidi tuliyoangalia jana. Kwa hiyo kisa cha wanawali usikichukulie hivi. Kisa cha wanawali wenye busara ni wale ambao wanaishi Wakiwa wanalisoma neno na hilo neno linapata nguvu kwa msaada wa Roho Mtakatifu, linabadilisha maisha yake. Likishabadilisha maisha yake, yeye mtu anaonekana yu hai, na huyu mtu akishaonekana yu hai, huyo ndiye ambaye bwana harusi akija atamchukua. Lakini wale wanaoishi kwa kucheza na maisha, hawataki kubadilika katika eneo hili la Roho Mtakatifu, maisha yao hayabadiliki, tabia zao hazibadiliki, wako kanisani, hakuna kinachobadilika. Hao siku Yesu akija ni kama wale wanawali wapumbavu ambao sasa wanaona wenzao taa zao zina mafuta, wanawaambia tugawieni mafuta, nao wanawaambia hatuwezi kuwagawia mafuta, kwa maana haya ni ya kwetu wenyewe, hayawezi kututosha sisi na ninyi. Shikeni njia mwende mkanunue mafuta. Na ndipo wakati wameshika njia kwenda kununua mafuta, kwamba unategemea Yesu atakapokuja ni muda wa kufanya matengenezo? Sio muda wa kufanya matengenezo, ni sasa, kwa maana Yesu atakapokuja atakuja na ujira mkononi. Tumesoma katika kitabu cha Ufunuo. Kwa hiyo kanisa la Msitu wa Tembo, ninawaomba kwa neema ya Bwana, ikiwa sasa umeshaanza mazoezi toka tulipoanza kumtafuta Yesu katika uhai wake ndani ya moyo wako, alafu ukabadilisha vipaumbele vyako sasa ambavyo vilikuwa vinakusumbua ukavifanya vipaumbele vya Mungu, ndipo sasa wewe neno linaweza likakubalika maishani mwako, Roho Mtakatifu akawa na wewe, na mwisho wa siku ukaona uzima wa milele. Sasa hebu tuangalie katika kile kitabu cha Ufunuo sura ya 14. Nataka sasa tuangalie kwa kifupi jinsi ambavyo watu watashangazwa na ujio wa Yesu Kristo. Unaposoma Ufunuo sura ya 12 ni unabii unaolihusu kanisa la Waadventista wa Sabato, kanisa ambalo linabeba ukweli wa Injili, kanisa ambalo Yesu Kristo alikuja kukomboa dunia hii na kuliacha. Hiyo habari ya kusema mwanamke alikuwa na utungu anataka kumzaa mtoto, alafu yule mtoto akanyakuliwa kwenda juu, ni kisa cha jinsi ambavyo Yesu alikuja kulikomboa kanisa. Shetani akamkasirikia mpaka akamfikisha kwenye mauti ya msalaba. Akiwa pale kwenye mauti ya msalaba, Yesu akamshinda shetani. Baada ya kumshinda shetani, leo tumesoma kwamba Yesu anapaa kwenda wapi? Kwa hiyo yule mtoto ambaye amesemwa kiunabii alivyopaa kwenda mbinguni, shetani ana vita na hili kanisa, vita yake ni hili kanisa, na anawakasirikia hili kanisa. Kwa hiyo Yesu ameacha hili kanisa kama movement ya watu ambao watahubiri ujumbe wa malaika wangapi? Bwana Yesu asifiwe. Jana tumeona kwamba kipaumbele kikubwa cha Yesu ni watu wahubiriwe, tuwe mashuhuda wa Yesu. Na tunakuwa mashuhuda ya Yesu kufanya nini? Ametupa silaha ya kupambana na shetani, na silaha hiyo ndiyo inayopatikana katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14 kuanzia fungu la 6 na kuendelea, ujumbe wa malaika watatu. Mzee wa kanisa, ikiwa utakuwa na kanisa la Msitu wa Tembo kwa muda wote, alafu kanisa lisihubiri ujumbe wa malaika watatu, tunakutana na watu tunacheka nao, lakini hawaelewi ujumbe wa kumcha Mungu na kumtukuza. Hawaelewi ujumbe wa anguko la Babeli. Wako Babeli, lakini hatujawaambia kwamba Babeli imeanguka. Hawaelewi ujumbe wa kuwazuia watu wasipokee chapa ya mnyama. Yaani uwe sokoni, uwe popote unayekutana naye, asipojua ujumbe huu wa malaika watatu, wewe tayari wewe ni yule mwanamwali ambaye ana taa isiyokuwa na mafuta, kwa sababu hata haiwezi kuwamulikia wengine nuru. Kwa hiyo kukutana kwa Yesu wewe na yeye haitajalisha kwamba uliishi vizuri, ulikuwa muungwana, kazi umepewa ya kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Kwa hiyo Ufunuo sura ya 12 Yesu amelitengeneza kanisa, ameipa silaha Ufunuo sura ya 14. Ukisoma Ufunuo sura ya 13, shetani ametengeneza mfumo wake.
Ndio maana Ufunuo sura ya 13 anasema ni mnyama anatoka baharini, na huyo mnyama anayetoka baharini amebeba sifa zote za upagani. Ufunuo sura ya 13 fungu la 12 na kuendelea, kuanzia 11 na kuendelea, anaonyeshwa mnyama wa pili ambaye yeye atatumia mamlaka na dola kumpa nguvu huyu mnyama wa kwanza, ambaye sasa yeye anatumia nguvu ya serikali kuumiza watu, lakini kanisa la Mungu linatumia ujumbe wa malaika watatu kumhubiri Kristo. Kwa hiyo silaha yetu sisi sio mabunduki wala nyuklia. Silaha yetu sisi ni ujumbe wa malaika watatu. Lakini silaha ya yule Ufunuo sura ya 13 1 mpaka 11, silaha yake ni nguvu za dola. Na ndio maana mnaona sasa hivi anachokifanya Marekani. Na ngoja niwaambie, hatashindwa kufanya Marekani kwa sababu ndio aliyeingia kwenye unabii na ndio mnyama huyo anayesomeka kwenye Ufunuo sura ya 13, 11 na kuendelea mpaka mwisho. Kazi yake ni kumsaidia huyu mnyama wa kwanza, Rumi ya kidini, ili iweze kufanya haya mambo. Sasa ninyi hamtoki